Familia tatu zilizopoteza wapendwa wao wakati wa maandamano ya kuwakumbuka waliouawa mwaka jana wameendelea kufika katika makafani ya City kutambua miili na kudai haki. Familia za Victor Otieno Odhiambo, Reagan Omondi na Fred Wanyonyi ni za hivi punde kutambua miili ya wapendwa wao waliopigwa risasi na kufariki maeneo ya Ngong Road, Juja na Ngara. Kwingineko, upasuaji wa maiti ya Kenneth Ouma imethibitisha alifariki baada ya kupigwa risasi. Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Katika makafani ya General Cargo mjini Thika, familia na wanafunzi wa taasisi ya kiufundi ya Thika walifika kushuhudia shughuli ya upasuaji wa mwili wa Victor Otieno, mwanafunzi wa shule hiyo. Otieno alipigwa risasi kichwani wakati wa maandamano eneo la Juja. Marehemu alinaswa kwenye kanda wakati wa maandamano, akitembea bila ya kujihusisha na visa vya uhalifu, na hata wakati wa hatari alionekana kujikinga.
Nimejaribu kupambana na yeye miaka yangu yote nikitarajia mtoto atanisaidia baadaye, na ameshafanya hiyo course for a long time, kwa sababu mimi sikuwa na uwezo wa kulipa fees. Mimi ni mtu wa jua kali.
Katika makafani ya City, familia ya Fred Wanyonyi, mlinzi aliyeuawa katika makao makuu ya kampuni ya Kenya Power eneo la Parklands, inawasili kutazama mwili wake. Wanyonyi aliyekuwa kazini alipigwa risasi kimakosa wakati wa maandamano ya Jumatano.
Kufika kwa tunapata Fred amefinikwa na uniform na mshipi, kila kitu, na amepigwa risasi kwa tumbo mpaka matumbo imetoka, alikuwa amewekelea mkono hapa. Sasa mimi naomba tu serikali isiniwache, venye walianza wamalize tu.
Familia nyingine iliyofika ni ya Reagan Omondi aliyepigwa risasi katika barabara ya Ngong. Babake George Akelo anasema mwanawe alipigwa risasi mbili.
Mimi nilikuwa nimeenda job juu jirani ya marafiki zake ndio alipeleke hospitali. So mimi nikaitwa usiku ndio tukwenda hosi tukapata kama amekufa.
Na kule Karatina, shughuli ya upasuaji wa maiti imefichua kuwa Kenneth Ouma alifariki baada ya kupigwa risasi mbili.
Moja iliingilia mahali hapa, ikatokea hapa na ikaenda, na ingine ikaingilia kwa mgongo upande wa right, na zote zilikuwa upande wa right. So ile ya chini ilikwama kwa kifua.
Familia hizi zimesema hazitasita katika safari ya kutafuta haki. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Gatete Njoroge, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo. Viongozi wa Kenya Kwanza wataka kinara wa DCP Rigathi Gachagua akamatwe.